Niseme nimefanya vituko mingi sana dada yangu. Nakuja sahi kusemea, nasema oh, nisemee tu makosa yote
Fardosa, Fardosa.
Ale. Yesu. Ale. Ale. Kwani amekunywa pombe gani hiyo? Sijui hata.
Nyinyi hamkusikia Fardosa alikuwa amesema hata rudi Nairobi, Kakuma. Mkachukua Fardosa mkarudisha Kakuma. Wewe hiyo depression yote Kakuma, hata mimi ningekunywa pombe kama Fardosa. Nikose kuona hiyo Kakuma na macho yangu, nikuona tu niko matei mbaya.
Ulize, ni mimi tu ninapenda vile Fardosa anaongea Kiswahili. Like hata hiyo jina yake tu Fardosa inanibamba na.
Eh? Niambie ukwe hiyo jangwani. Fardosa alikuwa amesema arudi Nairobi, arudi Kakuma na arudi. Shashaanza kugonga matoti matoti matoti, kek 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 mpaka saizi ame. Lakini wewe, hebu kweli serious. When a woman is drinking, maybe she's going through a lot. Hebu muangalieni na mjue what to do with Fardosa. Fardosa amekuwa akitufurahisha huku, msimjudge. When a woman is getting anakunywa sana na maybe ako into depression. There is something that anasumbuka nayo. Eh? Mmemzoesha maisha mzuri, sasa mmemnyang'anya. Mnadhani nataka kufanya nini? Hebu shangazi, without exposing her, do something for her. Do something for you. Have been doing good things for her. Continue, continue. Usikuwe na ubabaiko. Wewe just continue. Amekuwa mzuri sana. Wewe shangazi, do something for her. If wanataka TikTokers wakusaidie, we can do it for you. Yes. Ama umrudishe Nairobi tuone kama Nairobi nilikuwa mzuri na yeye.
Ale. Eh, we. We. Ale.
Fardosa ndo amekuwa sasa ule Zuena. Unasikianga ule Zuena aliimbwanga na Diamond. Zuena. Hey, Fardosa. Fardosa, yani zunguka safari. Ndo huyo sasa brand ambassador wenu. Brand ambassador wenu ndo huyo amezungushwa na chang'aa ikamtupa chini.
yako shangazi.
Mzuri.
Nakuja basi kunini? Nakuja basi kusalamia dada yangu. Likuwa nakosana basi. Nisemee basi.
Kwa nini wewe umenikosea Fardosa?
We, nisemee nimefanya vituko mingi sana dada yangu. Nakuja sahi kusemea, nasema oh, nisemee tu makosa yote ile yote ile mimi ilikuwa nayo yote. Nisemee dada yangu. Nisemee dada yangu. Tukuwa pamoja. Nisemee dada yangu. Mimi na wewe uko pamoja. Nisemee dada yangu.
Sawa. Sawa,
Nisemee mimi ama bado?
nimekusamea tu.
So thank you very much. Mungu akubariki.
Habari ya huko pali umetoka huko.
Ni mzuri sana. Joto kalikuwa saa inalala.
Na wale marafiki zako wale wa huko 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 wamekukataa tena.
Jaenda. Amekata mimi.
Asa uko
Anasema mimi enda kaowe.
asa ndio umerudi tena.
Ati wewe ni dada yangu.
Na wakati walikuwa wanakudanganya wakusema wewe ni tena ni dada yangu. Walikuwa wamesema aje?
Hiyo watu ndio nadanganya mimi, anadanganya akili yangu.
Wanasema aje?
Anasema mimi siende kaowe.
Kwa shangazi.
Kashangazi.
Eh.
Ndio nadanganya akili yangu. Na wewe ni dada yangu sana.
Oh, ni sawa tu.
Nataka nakuja basi hii nimesikia njaa, nataka basi nini? Nataka njara ya Somali dada yangu.
Anjera ya Somali sasa itatoka mpaka kambi. Mpaka nitumane kambi.
Njara basi ya Somali dada yangu.
Sawa basi kuja kaa tu hapa alafu nitatumanisha pikipiki waende walete.
So thank you very much. Mungu akubariki na Mungu atakuja.
Umepotea, umepotea.
Nimepotea sana, nipate basi mkono kama nimesemea mimi.
Ah.
Penda sana.
Kwa majina yako wenye hawakujui.
Jina yangu naita Fardosa. Watu yote mnapenda. Watu yote wa TikTok mnapenda hawa. Napenda hata kwa shang nani?
Kaura.
Aura kagrotko. Metopa mimi mpaka saa hii imekuwa koi koi.
Wewe ndio umetutupa. Okay, sawa, acha tungoje.
Yuko wapi mtoto Kaura?
Ako tu na mama yake.
Mungu abariki.
Acha tungoje, basi nitumangoje kidogo nitumanishe chakula yako sawa. Fardosa, shika
Thank you very much. Mungu abariki.
anjera iko hapo, nyama yake.
Ah, nisaidie manjara kani osha mkono.
He.
Sadia.
Pole pole.
Ulize, ni mimi tu ninapenda vile Fardosa anaongea Kiswahili. Like hata hiyo jina yake tu Fardosa inanibamba, na hiyo accent ya Kiturkana ama sijui ni ya wapi ama ni ya Kisamburu inanimaliza. Hiyo ati nitaenda basi, nitakuja basi, hata vile shangazi anaongea.
Lakini nyama ni kidogo sana.
Fardosa anasema ah, sasa hii chakula kidogo, sasa hii nyama kidogo. Hiyo Kiswahili inanibamba. Mimi naweza msikiza the whole day.
Na ni mayai moja ndio naweka.
Kwani inafaa ikuwe na mayai ngapi tena?
Nyama ni kidogo sana. Nimeenda Mombasa, nimeenda Nairobi, nimekula nyama mingi sasa. Alafu naleta kidogo hii.
Sasa unajua sisi ndio tumepika, hiyo imekuja kwa hoteli hivyo.
Sasa huko kwa hoteli anawekanga hata tatu ama mbili hivi.
Mayai. Angela inakujanga na mayai moja.
Moja.
Eh.
Saidia basi maji haraka haraka. Nikule nyama.
Pole pole.
Anisaidia dada yangu tu.
Unajua Sandra hata asikii vizuri.
Fanya heshima kiliko nini maneno mengi. Nisaidie tu nasikia njaa.
Mi Fardosa amenibamba raundi. Sasa guys, tuko hapo hivyo. Fardosa baada ya kutoka Nairobi walirudi vizuri na shangazi. Mara ya mwisho nikiwapostia hiyo video, Fardosa walikuwa wamekosana na shangazi kabisa, na mpaka shangazi akamfukuza. Akaambia Fardosa, mimi sikutaki tena kwa hii group kwa sababu unaniaibisha, umeenda ukatangaza. Juu Fardosa alienda akapewa chang'aa. Baada ya kubeba unga alipewa michele na mafuta akapeleka kwa chang'aa, akapewa chang'aa akalewa. Jamaa tena akamuongezea chang'aa ingine, akaanza kuambia Fardosa, sema nani, sema shangazi anakutumianga, shangazi akupeingi kitu, shangazi afanyii nini, tumharibie jina. Fardosa bila kujua akiwa chang'aa ndo inaongea iko top. Fardosa akaropoka kila kitu. Fardosa akaanza kusema venye oh, shangazi amsaidiange nini, na huyu jamaa ako live na inapostiwa na inarekodiwa. So shangazi akajamu akamfukuzanga, akaambia Fardosa simtaki. Lakini guys, wacha niwaambie, kama kuna mtu unasikianga ule mtoto uko naye ama ule dada uko naye ama ule rafiki uko naye mwenye mnakosananga hivi, unashindwa venye mnakosana, unashindwa venye utakataa kumsamea, ni Fardosa sasa. Fardosa ameenda akakaa hivi, akakaa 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 akakaa. Wakati sasa shangazi alimwambia amemfukuza, akarudi akagonga changa ingine, akagonga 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 akagonga, akiwa na nguo ya Zunguka Africa. Inaitwa Zunguka Africa ama Zunguka Safari, Zunguka Africa, hiyo brand ambassador. Kitenge yenye walimshonea, jamba yenye walimnunulia, akazidunga fiti, akaingia kwa chang'aa, akachapa chang'aa zake. Fardosa, Fardosa yao. So guys, nataka nikuchezee hiyo video ya Fardosa pale hivyo uone. But a good news ni kwamba Fardosa wakati amepiga chang'aa zake akaamuka, akakumbuka kumbe by the way walikuwa wamekosana na shangazi. So wakati Fardosa amekumbuka alikuwa amekosea shangazi sana, na shangazi mara ya mwisho alimfukuza na akamtoa kwa group, akamwambia wewe nimekudelete. Fardosa chang'aa imeshuka ikakuwa neutral, amerudi kwa shangazi, akaomba shangazi msamaha, akaambia shangazi yenyewe mimi nimekosa, mimi nilikuwa nimekukosea na mimi nilikuwa nimefanya makosa na si kufanya kwa kupenda. Na shangazi haja, yani amenyenyekea kabisa mpaka akalia, akona njaa sijui nini nini nini, shangazi ikabidi amsamee. That's a good news by the way. Even watu wengi wenyewe walikuwa wameambia shangazi, usikose kusamea nani? Fardosa. Samea Fardosa sababu ule jamaa ni kumtumia alimtumia. Lakini hapa naye tunaangalia shangazi atafanya nini and at least atoe huyu Fardosa kwa chang'aa kabisa. Juu Fardosa ni kama ako addicted sana na chang'aa. Fardosa wale wasee wa kijiji, baada ya Fardosa kutoka Nairobi tu na akapelekwa Mombasa, alifika nyumbani, kumbe jamaa, kumbe huyu Fardosa ni chang'aa alikuwa amemiss sana. So Fardosa venye alifika stage ya kwanza na hizo nguo sha kwa chang'aa na ile unga alipewa apelekee watoto direct, akaenda kupeana huko, akalewa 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 mpaka anazima anapenduliwanga tu hiyo. Fardosa anafanyiwanga hivi, woi togoi woi togoi woi togoi, amekwisha kabisa. Fardosa amekwisha kabisa. Yaani ni venye tu unapatanga tu staro kwa movie.
Aishangi, yani actor, ule main actor kina Rambo ni ile tu kwa movie ya kufangi. So Fardosa unajua ndo main. Na mimi nilikuwa nawaambia na nikawaambia, unajua Fardosa saizi yeye ndo brand ambassador ya nani? Ya Shangazi. Si ati Shangazi ya nini mtu, si ati amtumii, anamtumia, lakini sasa Shangazi hata yeye mwenyewe sasa anajua without Fardosa hapo hakuwezi work. Fardosa ndo amekuwa yeye ndo kama kusema kwa Shangazi, kwa sababu unapata watu walijua Shangazi kupitia nani? Fardosa. Watu wengi walijua Shangazi kupitia Fardosa. Bila Fardosa watu wangejua Shangazi sana venye saizi ako wide wide, yani yeye saizi ndo ana trend. Hadi Fardosa ndo ameletea Shangazi manini, wanaitwa nini, mainvestor wengi kwa hiyo Shangazi Foundation. So Shangazi mwenyewe hata anajua vizuri yenyewe huyu Fardosa yeye ndo saizi ndo watu wanamulika hii channel yangu sababu yake. Na sasa kitu yenye Shangazi naye angefanya ni angejaribu juu chini venye atafanya nini, anaweza saidia huyu Fardosa aachane na hizi madawa za kulevya. Sababu kando na madawa za kulevya, Fardosa ni mgonjwa. Mulisikia kwa video yake ya kwanza kabisa akisema yeye ni mgonjwa, ako na ugonjwa nini, HIV AIDS na anatumia madawa. So Shangazi angejaribu venye atasaidia huyu mama aachane na hizo chang'aa, aachane kabisa. Kuna hapo nini tuliona Fardosa anasema ameanza kurogwa, ati watu wa kwao wanamroga mkono imekataa kunyoroka juu ameanza kupata pesa. Fardosa anakuwa na vituko. Huwezi mjua masako serious, masako jokes. But kitu mimi nilikuwa naambia Shangazi, Na kama hii video maybe itaenda imfikie. Juu you never know, maybe watu watashare imfikie. Shangazi, kitu you can help, you can do only to help nani, kusaidia Fardosa ni hujaribu venye kwanza ata reform kutoka kwa chang'aa. Hiyo ndo the main thing. Chang'aa, wachana maziwa mala hivi anasema sijui daktari alimwambia akunywe kikombe sijui 10 kwa siku. Mtoe kwanza kwa chang'aa, venye atatoka kwa chang'aa areform polepole, umrudishe akuwe good woman, alafu umuinvestie, umtafutie mahali nini, mahali biashara ama kitu anaweza fanya akuwe active, ndo hii akili ya kurudi kwa chang'aa ipotee, kando na kushoot na yeye, kwa sababu hapa ni unajua Shangazi, wacha nikuambie ukweli bila kukuficha, bila kombokombo. Ukweli mtupu. Ukikuja utumie Fardosa, Fardosa abaki kutumika venye tumeona hawa watu wengine huwa wanatumia watu wengine hapa hapa Kenya hapa. Mtu anaenda kutafuta mtu maskini, anamtumia, anamtumia, anamjengea brand, anamuundia pesa, anamuundia pesa, anamkula, mwishowe kunakuja kurealize ati kwamba ilikuwa yote ni chase crowd, pesa ilikuwa inaingia kwa mfuko yako. Watu watakuja kuchukia sana na utapigwa vita kwa hii mtandao yenye hujaiona. Na Wakenya unajua ni wale wale. Wakikuamulia kitu wamekuamulia, wakiamua kufanya kitu moja wamefanya, wanafanya. So better utengeneze jina yako na brand na foundation yako ibaki trust na huyu Fardosa, usimwachilie hivyo hivyo. Saizi Fardosa amerudi kwa Shangazi, amemwomba msamaha na Shangazi amemwambia itabidi aache chang'aa kabisa. Kama anataka endelee kutulia pale, anataka endelee kukula, aache chang'aa.
Una miaka mingapi?
Mimi iko na miaka 30.
Kwa hivyo uliolewa ukiwa mdogo sana. Na ulikuwa umempenda kabisa mume wako?
Alikuwa anapenda sana.
Umempenda sana?
Sana penda sana, patianga mchakula basi. Najua kama mtu anakulisha wewe na watoto yako hakuna shida. Si ndio? Kama nakulisha wewe na watoto yako bila stress hakuna. Sina kaa tu naishi mzuri.
Haya kuto. Yaani umefika leo hata huwezi pumzika.
Ati. Hebu angalia basi. Yesu. Wa? Sasa. Sisi hata kusema hata hawezi ona.
Fardosa.
Fardosa ona? Hata sasa hiyo hiyo msichana akasema wacha tumwagie maji. Mimi nikasema wacha hivi.
Fardosa.
Sasa Kata mzuri.
Fardosa.
Yesu. Kale. Ah, kale.